Inaitwa Troll Factory kwa mwaka huu 2024. Mimi binafsi hii inaweza iweka kama moja ya filamu bomba sana za thrill. Inaeleza namna ambavyo makampuni ama watu maarufu hutumia account fake za watu kufanya raia waamini katika jambo lao. Yaani mfano ushakutana na posti mtandaoni imewekwa na kampuni, alafu ukiwaza kichwani hai make sense kabisa, lakini bado watu wanaisifia kama vile ndio jambo zuri la karne. Sasa kuna uwezekano hizo zikawa ni account za watu fake kufanya jambo lao liende. Inapoanza jamaa anaitwa Wusang ni mtu wa kutengeneza vitu vya tech kutoka Korea, na hapo sasa ametengeneza gari ambayo inaweza kwenda kwa mwendo mrefu na kwa spidi kubwa bila tabu katika mazingira ya uendeshaji ya Korea. Shida ikawa test hiyo inafanyika ili kampuni ya Wusang ipate dili mojawapo la serikali. Ubaya, Wusang alikuwa akipambana na kampuni kubwa ya tech hapo Korea inaitwa Manjun, na tayari wameshakata mpunga wa kutosha kwa shirika la barabara wapate hilo dili. So jamaa wakaajiri watu watoe ingiliana na signal za gari hilo ili lisionyeshe viwango vyake katika ubora ule ambao Wusang alikuwa ameweka. Wusang bila kuzingatia akavaa suti akawa anakimbia huku na kule siku ya tukio kuhakikisha jambo lipo sawa ili apate tu hilo dili. Gari ilipofanyiwa test kupita kwenye mtambo wa kudetect sasa vile viwango vyao, mtambo ukashindwa kudetect, kumaanisha gari bado ina shida fulani, haijakidhi viwango ambavyo shirika la barabara imeweka. Alafu pembeni wauni wakasepa chini kwa chini waliochezea mfumo, ikawa tiketi moja kwa moja basi kwa dili hilo kupewa kampuni ya Manjun. Miezi kadhaa baadaye Wusang akamtafuta mwandishi wa habari aandike article yake akiwalaumu Manjun kwa kumfanyia figisu, na uzuri alipata picha ya kuonesha kuna watu waliokuwepo muda wa test drive wa gari yake. Jamaa sababu ni journalist mkubwa anayesikilizwa, baada ya kubishana na Wusang akakubali basi kuandika hiyo story. Asubuhi baada ya story hiyo kupandishwa, anakuta haina impact yoyote, sababu kuna story ya watumia madawa kulevya waliokamatwa na polisi hapo Korea, lakini kutokea hapo mamlaka ya barabara ikatuma picha ikionyesha wale jamaa waliokuwa wapo pale walikuwa ni wapiga picha tu, ili kuonyesha namna ambavyo mamlaka za serikali zinavyofanya kazi kwa vitendo. Alafu juu ya hapo Wusang mwenyewe amefariki. Kwa hiyo kesi ikamgeukia ati kwamba stori yake imesababisha CEO mkubwa mjini kujiua, wakati Wusang alikiri kabisa kwamba mamlaka ya barabara na Manjun wameharibu kabisa maisha yake. Mwandishi wa habari huyu Lim Sang-jin akaishia kupewa kipindi cha mapumziko sababu ya jambo hilo kwa muda waliosema wanatuliza hali ya hewa. Basi jamaa alishuhudia matusi ya aina yote kipindi hiko, message za kejeli pamoja na memes zote zikawa za kuhusu yeye. Muda ukaenda huku akijaribu kuomba kazi sehemu mbalimbali, maana alijua kabisa jamaa wamemtoa kazini japo hawataki kusema. Lakini kote wakisikia jina lake wanampiga pembeni. Siku moja kwenye Facebook yake akiwa anaangalia zile text, akaona kuna text ya mtu akimwambia ulichoandika ni kweli kabisa, twaweza onana mahali alafu nikupe ushahidi wa hayo mambo uliyoyaongea. Basi kabidi atoke kukutana na huyo mtu. Alipofika sehemu ya tukio akakuta ni dogo tu, akataka kusepa, akajua ni mtu ambaye anataka kutumia jina lake kwa ajili ya kujivunia mpunga, lakini dogo akamkalisha na kumweleza yote ambayo anajua atamsaidia katika stori yake, ukizingatia jamaa hana kazi sasa, cha kumrudisha ofisini ni either wakuu wake waamue kumsamehe au aandike story itayofanya watu wampende tena. Basi dogo akaanza kumweleza kwamba yeye na rafiki zake wana story nao ambayo itaelekea hapo kuonesha kwa nini nakwambia ukweli. Akamwambia, mimi na rafiki zangu wawili kazi zetu ni kuleta watu feki katika akaunti za watu ili kuwamaliza kimtandao ama kuwapaisha kimtandao. Kwa hiyo hata Manjun wanatutumia sisi na njia yetu kuhakikisha kwamba shughuli zao zinakwenda. Akaanza kumweleza kazi ya kwanza kufanya ilikuwa tangazo la sigara. Korea ilikuwa sio ruhusa kutangaza sigara, lakini ni ruhusa kutumia. Hiyo ilikuwa maalum kabisa ili kufanya idadi ya watumiaji wa sigara kuwa wachache. Kwa hiyo wale madogo waliajiri mwanadada kupiga picha kama yuko pool, alafu pembeni ana paketi ya sigara. Kwa hiyo haijatangazwa ila imeonyeshwa mtu akitumia. Kwa hiyo kisheria sio kosa, sababu ni mtu tu kaposti picha yake na paketi ya sigara iko pembeni. Sasa kwa Tanzania tu imagine kitu hicho uone Diamond kaposti, Millard kaposti, Hamisa kaposti, lazima kitafutwe tu afu watu wakitumia. So madogo ndo dili lao la kwanza kufanya na wakalipwa dola 3,000. Wakatafuta na producer wa filamu ambayo ilikuwa haifanyi vizuri katika soko, na njia waliotumia ni kutafuta movie ile ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye soko na kujifanya wao staff wa movie hiyo ambao hawakulipwa kwa kazi hiyo. So jambo lilipopanda mtandaoni, mauzo yakashuka kwenye best selling film, lakini dili hilo hawakulipwa, kwani jamaa aliwaruka na kuwarekodi akiwaambia kama hawataki kuripotiwa kwa polisi basi wakaushe tu. Likaja dili jingine la jamaa anaitwa Lee Yong Chan ambaye alikuwa anapingana na sheria za nchi kila siku. Kwa hiyo wakabidi wamtumie mtoto wake Lee Yong Chae Kumfanya baba yake aache kufanya mgomo. Walichokifanya wao ni kununua akaunti 10,000 feki za watu, alafu wakamfollow Leon Chai na kulike picha zake zote pamoja na kucomment vizuri, kisha kuchukua picha yake na kuupload kwenye mitandao mingine kama paparazi tu ili apate watu watakaomfuatilia zaidi. Unaweza ona ni njia nzuri, lakini hii ni maalum kwa ajili ya kufanya watu watafute kasoro yake, sababu haiwezekani tu watu wote wa comment jambo zuri kuhusu mtu. Sasa mwanadada akalewa na umaarufu kiasi kwamba ilipofika hatua comment mbaya zikaanza kuja kwenye akaunti yake, aliishia kujiua. Hivyo baba yake ikamaliza nguvu kabisa na kuacha mgomo tangia siku hiyo. Na hapo sasa hadithi inaanza kuwa tamu, kwani anamwambia Mr. Journalist namna ambavyo mtu wa Manjun alivyowatafuta ili watumie mbinu yao kuhakikisha kwamba mawazo ya watu yako chanya kuelekea kampuni ya Manjun na kuanzisha department inaitwa Public Opinion katika kampuni hiyo, na kwamba hiyo mbinu imetumiwa sana hasa katika kushusha article yako ya mara ya mwisho. Article yako ilikuwa sahihi kabisa, sema tulifanya kazi ya kutengeneza memes za kukuhusu, kuandika comment za uongo kiasi watu wakaamini ni kweli, na ukweli ni kwamba mambo yote yalikuwa sahihi, na akawapa namba za jamaa kuthibitisha yeye mwenyewe na stori zote alizokuwa akisema zikawa zina uthibitisho wa moja kwa moja. Basi ikabidi jamaa arudi ofisini kwake awaombe andike story ambayo sasa ana uthibitisho nayo, kasoro kitu kimoja tu, kwamba ukweli wa kwamba dogo alifuatwa na kiongozi wa kampuni ya Manjun. Basi editor akawa anagoma akisema hawawezi andika story ambayo kiini chake hakina uthibitisho. Kabembeleza sana, mwishoni akakubaliwa kuandika, sema vile ambavyo ana uthibitisho navyo tu. Na dogo mwishoni akamwambia, sababu tumeamua kujiweka wazi, mimi naitwa Leong Jun, lakini hilo jina mtandaoni huwezi kulikuta. Mimi mtandaoni natumia jina naitwa Aibab tu. Alipofungua mtandaoni akakuta kweli maarticle kibao na kila kitu alichokisema, kuanzia picha ya sigara, dili la filamu, kumchafua binti Iyuni na mengine mengi, yote yalikuwepo kupitia codename hiyo. Sababu alikuwa amekubaliwa kuandika story, akaichakata na kuandika fresh usiku mzima, kakesha kwa ajili ya kazi hiyo. Alipomaliza akamtumia Lee Yong Jun aione, akathibitisha kwamba kila kitu kiko fresh kabisa. Asubuhi ikachapishwa, akapumzika ofisini pale pale sababu alichelewa kumaliza kazi. Kuamka asubuhi ile, basi habari yake ndio ilikuwa ya kwanza kwenye gazeti. Basi watu wakawa wanampongeza sana kwa sababu alifanikiwa kuandika habari ambayo ilikuwa kwenye top page ya gazeti. Alipofungua laptop yake kuangalia hiyo Aibabtu kuona mengine, akakuta hakuna kitu bali novel tu imewekwa pale. Kufungua akakuta ni script nzima ya Manjun inayohusu skimu hiyo ya udanganyifu, hadi sehemu ya kumdanganya mwandishi wa habari ambaye ndio yeye, mpaka siku na muda ambapo story itapandishwa. Akakuta ni vile vile hadi muda ambao editor wake alipoamua kuruhusu yeye andike habari hiyo. Ghafla zikaanza kuja shutuma kwa ofisi. Ya kwanza habari ya jamaa, kuna mtu anasema kwamba ni copy and paste ya yeye aliyoandika. Ikabidi amwambie editor kwamba kuna watu wanamchezea mchezo ili waachane na habari yenyewe iliyoko mezani. Kumpigia simu Leon Jun, namba ghafla ikawa haipo kabisa kwenye mfumo. Akakumbuka pia tarehe ya kupublish habari ilikuwa nayo imepangwa, yani kama editor naye anahusika. Jamaa akakasirika na kuamua kusepa, lakini haikuishia hapo. Miaka miwili baadaye akampata mtu ambaye yeye ndo alitoa habari za Manjun kuwa na Public Opinion Department inayohusiana na kupotosha umma kwa comments na mitazamo. Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi katika kampuni hiyo ya Manjun, lakini pia ni whistleblower, kumaanisha kwamba ni mtu ambaye anaona mabaya katika kampuni na kuamua kuyafumbua kwa watu kujua. Ndo akaambiwa mambo yote ulioambiwa ni uongo ili wapoteze ramani yako ya kufuatilia vitu. Huyo Lee Jong-yeon hakuwahi kabisa kuwa na marafiki watatu, tulikuwa tu mimi na yeye. Lakini Manjun wanatumia njia hii ili kudanganya umma, japo chini kwa chini wanafanya ufuska. Kwa hiyo mimi nimejitolea kusema, lakini hata sina uhakika na maisha yangu. Mwandishi ule ikabidi basi akae na kuandika story hiyo kwenye internet cafe, sababu hakuna chombo chochote kile cha habari kilichotaka kuandika article ya kwake yeye, sababu article ya kwanza alivuruga, lakini pia article ya pili nayo akavuruga. Alipoposti tu katika mtandao na kuonyesha uthibitisho wote wa kuhusu story hiyo, habari hiyo ikasomwa na watu milioni 16 na laki 8 na kuifanya kuwa habari kubwa kwa siku hiyo. Akaamini kwamba yeye jamii inamtegemea kuwapa habari za kila kitu bila kutegemea upande wowote ule. Mwishoni anasema anajua kwamba kazi yake ya uandishi wa habari ni njia ngumu tena yenye giza, na filamu inaishia hapo. Mimi naitwa Winani, unaweza nipata Instagram na TikTok natumia Stevenson Winani. Usisahau pia kubonyeza hiyo bell icon na kupress notification bell ili uwe wa kwanza kupata content kila ninapozitupia. Asante na kwaheri.